Sema baadhi ya ahlul ilmi, jambo la kuruhusika kuzikana nyumbani liko kwa mitume peke yao na manabii basi. So wewe mzika nyuma ya ua wa nyumba, nyuma ya ua wa nyumba, nani? Nabii? Nabii Mwamposa? Nabii nani sijui? Manabii hao wanapia. Kuna mitume siku hizi huku, kuna mitume sijui mtume nani, balaa. Sijui wao mtume wanamchukulia mtu gani kwenye dini nyingine. Sisi kwetu mtume ni kitu kikubwa, yaani mpaka uitwe huyu ni mtume. Na utume kwetu umekwisha, umekatika, hakuna tena mtume, hakuna utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayekuja akisema mtume, tutasema mtume wa uongo. Atakuja atasema yeye nabii, nabii wa uongo huyo, kama vile nabii wa Mkuranga yule, nabii wa huko Kibaha, nabii wa uongo. Dada mmoja hivyo Kizanzibari naye alidai kwamba ni nabii, vijana wale wakamtafuta, akakimbia, akachukua hifadhi sio Uingereza wapi. Sababu kuna watu wakamwambia nabii, sitakuona sasa, sababu nabii anakingwa na malaika. Sasa tutakuona sasa, maana yake tutakuvamia, tutakuonyesha, tuone wewe nabii wako. Akakimbia, na huenda alikuwa anatafuta tiketi ya ukimbizi kwenda zake Ulaya. Oh, mimi nabii na wataka kuniua wewe. Akimbia ubalozini basi, kwenda zake Ulaya, kwenda kula mabaga huko na mapiza. Kwa hiyo haziko kwenye nyumba ila nabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu mitume wanapokufa hawabebwi kwenye majeneza hivi, tunawabeba tuwampeleka nani? Nabii Muhammad ndio ametutoka. Pale pale anapofia ndipo pale pale anapozikwa. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi, jambo la kuruhusika kuzikana nyumbani liko kwa mitume peke yao na manabii basi. So wewe mzika nyuma ya ua wa nyumba, nyuma ya ua wa nyumba, nani? Nabii? Nabii Mwamposa? Nabii nani sijui? Manabii hao wanapia. Kuna mitume siku hizi huku, kuna mitume sijui mtume nani, balaa. Sijui wao mtume wanamchukulia mtu gani kwenye dini nyingine. Sisi kwetu mtume ni kitu kikubwa, yaani mpaka uitwe huyu ni mtume. Na utume kwetu umekwisha, umekatika, hakuna tena mtume, hakuna utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayekuja akisema mtume, tutasema mtume wa uongo. Atakuja atasema yeye nabii, nabii wa uongo huyo, kama vile nabii wa Mkuranga yule, nabii wa huko Kibaha, nabii wa uongo. Dada mmoja hivyo Kizanzibari naye alidai kwamba ni nabii. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi, jambo la kuruhusika kuzikana nyumbani liko kwa mitume peke yao na manabii basi. So wewe mzika nyuma ya ua wa nyumba, nyuma ya ua wa nyumba, nani?